Habari yako mheshimiwa?
Naongea na nani?
Unaongea na mwandishi wa habari hapa.
Haya, nakusikiliza.
Nimepata taarifa, nimeangalia kwenye vyombo vya habari kwamba umeamua kumkumbusha mheshimiwa saa yako ya mkononi kutokana na tukio lililotokea katika.
Ndiyo, hakika nimemkumbusha. Naomba saa yangu. Waandishi ongeeni, nipigieni chapuo nipate saa yangu.
Sasa mzee, hiyo saa rafiki yangu tangia miaka iliyopita, au ndio umefulia nini? Ndio wanataka kuiweka
Siwezi kufulia, profesa afulia hata kidogo, hafulii hata kidogo. Nalizungumza swala eti swala. Saa ilikuwa inanisaidia kuniamsha kwenye swala. Saa ilikuwa inanisaidia kwenda kwenye mikutano. Saa ilikuwa naona vitu ambavyo haviwezi kuoneka katika saa hii. Saa ilikuwa inanionyesha kila aina ya kitu. Kwa hiyo naiomba saa yangu. Nimekumbuka kwamba kwa nini siku hizi sisikiki, kwa nini siku hizi nalegalega. Nikakumbuka ile saa ambayo ilipotea.
tu. Lakini mheshimiwa, hizo saa Kariakoo nyingi tu hapa, atakugea usiwe na wasiwasi.
Hakuna saa ile niliagiza special. Saa ile niliagiza special. Nielewe ninachokwambia kijana, wewe si mwandishi.
Sasa unahitaji nini, hela au saa?
Kwenye hilo labda unipe muda, lakini hata kama akisema kaitafute yeye hawezi. Saa amepata mbali sana. Ni vyema hata kama ikipatikana fedha, mimi nitaenda kuinunua ile saa.
Hiyo kali mzee tu.
Sio kali, sio kali.
Hatari sana.
Kali imetoka wapi? Mbona umeshangaa, umetekenywa?
Hapana, sijatekenywa. Kutekenywa tena mzee.
Sasa naomba wewe kama mwandishi piga chapuo, nataka saa yangu, saa yangu naitaka, naitaka saa yangu.